Hii ni Simba TV. Karibu tunaomaliza mwaka kwa mambo mengi mazuri, rekodi murwa kwa vikosi vyote pamoja na ari ya kuendea malengo ya kubeba mataji kwa ngazi zote. Simba, nguvu moja.
Kipa bora wa nchi Aishi.
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba Sports Club ni klabu kubwa na ni kongwe pia hapa nchini. Kwa miaka ya karibuni imetanua wigo wake kwa kujitofautisha na vilabu vingine kimaendeleo na kimafanikio. Njia mpya ya kujiongezea mashabiki pamoja na kujua idadi ya mashabiki imezinduliwa, na kinachofanyika sasa ni kuhamasisha mashabiki kwa idadi kubwa kujitokeza na kujisajili. Hii ni huduma ya kadi ya mashabiki. Kadi hii ya benki kwa gharama ya 22,000 inakuwezesha kujisajili na kuingia katika orodha ya kutambulika kama mshabiki rasmi wa mnyama Simba.
Simba is a very, very big club. Simba is on a serious trajectory.
Simba ni klabu kubwa sana. Simba ipo katika mpango mkakati wa mabadiliko. Hakika imedhamiria kuongeza ufanisi wake ndani na nje ya uwanja. Tunashukuru mno kwa fursa hii na nafasi mliotupa ya kufanya kazi pamoja nanyi. Ngoja niwape stori fupi. Wakati nafika hapa Tanzania nilikutana na Magori, na miongoni mwa mambo tuliyojadili wakati tunakabidhiana ofisi ni hili la kadi. Maana tayari Magori alishafanya kazi kubwa sana na hawa wenzetu wa Equity, na hiki kinachofanyika ni mwendelezo wa kile kilichofanyika. Haikuwa rahisi kufikia hapa tulipo sasa, lakini ilikuwa kwa manufaa ya pande zote husika, kwa sababu nilitaka marafiki zangu na wajumbe wenzangu wakiniuliza kuhusu hii kadi niwe na majibu yote. Tunataka tuwabadili mashabiki wetu na kuwa wateja wetu, na huu ni mradi mmojawapo wa kuwabadili na kuwa wateja. Tunamaanisha nini tukisema wawe wateja? Hii kadi ina faida nyingi sana. Moja ni kumruhusu Mtanzania wa kawaida kufanya miamala yake ya kifedha, na utofauti wa kadi hii na zile zingine zote ni kwamba hii unaweza kuifanyia manunuzi ukienda mgahawani, ukaitumia kulipia unachokula. Unaweza pia kununua vitu kwa njia ya mtandao, na ndiyo maana nasema tunachofanya sisi ni cha tofauti na wengine wote, maana tumetambulisha kitu ambacho kinabadili maisha yako ya kawaida.
Kwa hiyo itasave vitu viwili. Cha kwanza itakuwa ni akaunti ya benki kama akaunti nyingine yoyote ile, lakini cha pili itakuwa ni kadi ya Simba. Lakini uzuri wake ni kwamba kila utakachokuwa unatumia kutoka na kadi hiyo, ukisafiri, ukilipia vitu kwenye maduka. Kwanza kuna baadhi ya maduka supermarket tutaingia nazo mkataba kwa ajili ya punguzo. Mojawapo ni maduka yote ya Mohamed Enterprise. Ukinunua vitu kule kuna punguzo. Cha pili ni kwamba chochote utakachonunua unachotumia, kama Equity inachaji asilimia fulani, kwa mfano shilingi 5,000, basi Equity itachukua 2,500, Simba itachukua ngapi? 2,500. Ukiwa na akaunti kwenye benki nyingine yoyote haufaidii Simba. Kwa hiyo kama ni mwana Simba, fungua akaunti ya Equity, utapata akaunti ya benki kama akaunti nyingine yoyote, lakini haina ambayo makato ya kila mwezi. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba ukiitumia unachangia Simba, na baadaye ambaye alikusema hapa, tunataka baadaye zitumike kwa baadaye kununua hata tiketi za mpira. Mnajua jamani? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mwana Simba yoyote yule awe na akaunti ya benki ya Equity, lakini we ni ya Simba, na huo ndio umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo naombeni watu wote hapo tulipo, kiingilio ni 10,000 na tunakuomba kwamba ulipie 12,000 kama mchango wa 1,000 kwa kila mwezi, itakuwa inaingia kwenye Simba. Na katika hiyo 10,000 kuna pesa pia tunapata, kuna ya gharama ya kadi, lakini kuna pesa nafikiri zaidi ya 2,000 inakuja kuungana kuja kwenye sehemu ya Simba.
Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kuweza kuifanya Simba ijitegemee kiuchumi. Na CEO ameeleza hapa kwamba kwa kuanzia wafanyakazi wa Simba na wachezaji wote wa Simba mishahara yao itaanza kuipitia kwenye akaunti gani? Ya Simba. Kwa hiyo maana wameyaishi maneno. Kwa hiyo mishahara ya wachezaji wa Simba, wafanyakazi wa Simba wataanza na wao kupitia kwenye akaunti mpya ya Simba ambazo wanazichukua leo.
Wakati unaweka pesa kwa kutumia kadi hii hamna makato, hakitakuwa vile vile na makato ya mwezi. Kwa hiyo ni kadi ambayo mwanachama yeyote na mpenzi yeyote wa Simba ataweza kuipata na haina gharama kubwa ambayo itamfanya kuipata hii kadi na kuitumia. Lakini zuri zaidi kwa wale wanachama na wapenzi watakao kuwa na kadi hii, wataweza kuitumia vile vile katika maduka mbalimbali ambayo yataingia ushirikiano na Simba ili kuweza kupata punguzo kwa kutumia kadi hii. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio. Naelewa kwamba Simba siku hii ya leo ina miaka 83. Miaka miwili ilianza kufanya mageuzi na tunaona faida kubwa ya mageuzi ambayo yanafanyika. Kwa kweli mpira sasa hivi au michezo yote ni uwekezaji. Kwa hiyo bila kuwekeza na bila kwenda katika mfumo wa kisasa hatutaweza kupiga hatua nyingine mbele. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli inataka uchumi uende kwa kasi. Na Simba vile vile tunaona kwa siku ya leo tunashuhudia inatoka katika ule utaratibu wa zamani lakini inaenda kidigitali. Kwa hiyo hii yote itaweza kutusaidia sisi kama wanasimba tuweze kuhakikisha kwamba tunajitambua wako wangapi, na mara nyingine inapotakiwa kwa mfano kununua vifaa vya michezo tunatumia hii kadi. Na uzuri wa hii kadi ni kwamba sasa hivi, na ninafurahi kuona kwamba Simba ni timu ambayo sasa hivi inasafiri sana nje ya nchi, inaenda sehemu nyingine mbalimbali, hata wanachama wake. Kwa hiyo kwa sababu hii ni Visa card, unaweza vile vile kuitumia popote duniani kwenye chombo chochote ambacho kina access ya Visa. Kwa hiyo ni mageuzi makubwa na ni furaha, sio siku ya kuongea maelezo mengi, lakini ni siku ya kuonesha furaha kwamba timu yetu ya Simba tunaibadilisha, na nina hakika kwa ushirikiano huu wapenzi wa Simba, wanahisa pamoja na wanachama watakao kuwepo Simba, kwamba tunaipeleka katika level inayofuata, next level.
National Ahli, Mamelodi, humwangushi kwa maneno ndugu zangu. Mpira ni pesa. Tunaandaa mipango mingi, huu ni wa kwanza. Wale vijana ambao watakuwa wanaweza kufanya kazi ujasiriamali, tunaandaa utaratibu wa kuwakopesha. Matawi yetu tunataka yawe ni ready made markets. Yaani watu wa kwanza wa kuingiza pesa kwenye Simba wawe ni wana Simba wenyewe. Wale watakopeshwa bodaboda kwa utaratibu mzuri, watakopeshwa bajaji na kadhalika na kadhalika.
Timu zetu kwa mtaji wa wapenzi, wanachama na washabiki kindakindaki ilionao, vitu kama hivi vilitakiwa vifanyike siku nyingi. Kusema kweli, hata sikuwa nimefikiria kama hiki kitu kinaweza kufanyika, na nakiona ni kitu fulani rahisi tu. Simba ina wapenzi, Equity inaweza kutoa hizi huduma, kwa nini usiviunganishe hivi vitu na vinaweza kuwa win-win situation kwa kila mmoja. Kwa hiyo niseme kwamba aliyekuja na ili wazo kwamba kudos kwake, kwa sababu ni kitu fulani rahisi tu. Ukienda katika ukichukulia mfano wa klabu za Ulaya kwa mfano, ukienda kuangalia game ya Manchester United, ukiwa na kadi ya mwanachama, manake wewe unanunua ticket kutoka kwenye kadi yako tu, na hata viwanja vyao ni kwamba kwa msisitizo huta kata ticket sijui ushike likaratasi uende nalo wapi, ni kwamba kila mahali getini unagusa na kadi yako ambayo kwa sababu umeshanunua tiketi yako inakuruhusu kuingia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanyika, lakini sasa kadi hii inatumika kama Kadi nyingine za benki unaweza kufanya shughuli zote kama ambazo una account. Yaani kimsingi ni kwamba una account Equity. Kwa hiyo ilichofanyika ni kwamba Simba imechukua wapenzi wake ikawapeleka Equity. Kuna fursa ya kibiashara hapa ambayo timu inaweza ikafaidika, ikaongeza njia zake za mapato na kusaidia uwekezaji katika timu. Ni kitu ambacho kilitakiwa kufanyika muda mrefu, sijui kwa nini tulikuwa tumekilalia. Aina ya usajili tuliofanya hakuwa kwa ajili ya vimechi vidogodogo hivi na Yanga sijui na nani. Hivi ni vimechi vidogo. Tulikuwa tumesajili timu kwa ajili ya kwenda kucheza na Al Ahly, TP Mazembe na timu za namna hiyo. Kwa hiyo tulipata bahati mbaya tu, mpira wakati mwingine unakuwa na maamuzi yake. Utapiga una shot on target 40 lakini ya goli yaliingia na vitu kama hivyo tukatolewa. Lakini hii timu ilikuwa kwa sababu ya mashindano makubwa zaidi. Mashindano madogo kama haya tunafagia tu yote tunachukua. Nafikiri kama kombe la FA sijui ni unaweza hata ukachezesha timu ya pili kama ambavyo Haji anasema tuna kikosi kipana. Unaweza hata ukachezesha timu ya pili kwa sababu ubingwa wa nchi tunauchukua tu. Hiyo FA sijui hiyo mechi ya watani wa jadi tungecheza hata kesho kutwa hivi ingekuwa vizuri zaidi. Huko mbali sana.
Uhofii Yanga wanafanya mabadiliko kuongeza nguvu.
Mimi naweza kuogopa Yanga mimi kwa timu hii? Hamna, haiwezekani. Yaani sijui hata anyway sijui, lakini hakuna namna ambavyo Yanga wanaweza wakafanya chochote kwetu sasa hivi. Hawana timu hiyo.
Ni fahari kuona klabu inapiga hatua. Unajua Mungu ametujalia sometime tunapata bahati kidogo, unatembea unaona klabu za wenzetu the way zinavyoendeshwa na kwa nini zinaendelea. Kwa hiyo ndo moja ya hatua tulizotakiwa tuwe nazo siku nyingi, lakini tumefurahia kwa maana hiyo ndo maana ya uwekezaji sasa kwenye timu, kwa sababu mwisho wa siku shabiki kama shabiki mwanzo alikuwa anauliza okay, labda akija mwekezaji mimi nanufaika nini? Moja ya kunufaika ndo huko, ukiacha ile starehe timu kushinda vikombe, kushinda mechi, lakini pia kunufaika kwingine ndo kama huko sasa, kwa maana kadi utakuwa unaitumia inakupatia punguzo, kuna usumbufu fulani wa kupata bidhaa utaepukana nao, umeelewa? Yaani kuna mambo, kuna benefit nyingi, lakini pia kuna watu hadi leo hawana akaunti za benki. Kwa hiyo pia itakusaidia, unakuwa na akaunti unaweza kusave, lakini pia hiyo hiyo kadi yako pia inakufanya uwe member club yako, lakini pia inakusaidia kuweka pesa zako. Kwa hiyo kitu kizuri
Unaiona wapi Simba katika uwekezaji kama huu, na hivi ukiwa unakaribia kucheza mechi kadhaa ikiwemo ile ya watani wa jadi tarehe 4 Januari?
hiyo. Kwanza sasa tushashinda. Swala la tarehe 4 hilo achana nalo. Cha msingi zaidi ni kwamba Simba napoiona ni kuwa club namba 1 Afrika. Kikubwa ni malengo. Hata hao ambao sasa hivi ni namba 1 pia walianzia kama huku. Umeelewa? Inawezekana tumechelewa, lakini siku zote kwenye kuchelewa ndo kwenye kujifunza. Kwa hiyo naamini kwanza kwa level ya Afrika, mimi lengo langu twende kucheza ile sasa hivi, kwa sababu target ni kwamba kuchukua klabu bingwa ya Afrika, si ndio? Lakini mimi naamini ipo siku tutashiriki na ile klabu bingwa ya dunia, kwa maana tukutane na timu bingwa wa UEFA, bingwa wa Asia huku, umeelewa? Hiyo ndo napoiona Simba.
Kama wewe umeipenda Simba na unaipenda Simba, basi hii ndio fursa yako. Jitokeze, jiandikishe na utambulike rasmi. Tuanze mwaka mpya, mambo mapya na Simba mpya.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Vipi, kuna habari gani huko mtaa wa pili? Kwenye rangi hizi za nyekundu na nyeupe, hali ni shwari. Kikosi kinaendelea kujifua kwenye viwanja vyake vya nyumbani. Karibu Simba Mo Arena, pembezoni mwa jiji. Nyasi asilia, nyasi bandia.
Simba imekutoa Kombolela imetuokoa. Timu ya Simba inapendwa mpaka inaboa. We Simba imekutoa Kombolela imetuokoa wengine.
Sven Vandenbroeck, kocha mpya wa kikosi hiki, punde baada ya kufika Simba Mo Arena na kutambulishwa kwa wachezaji wote, hakulaza damu. Ameanza kujifua na wachezaji wake uwanjani hapo.
Everyone that I meet is talking about the derby, and I know it's on 4th of January.
Kila mtu ninayekutana naye anaongea kuhusu hilo mechi ya Januari 4.
I saw some footages past years because I was following Chama, of course,
Naamini sio mbali sana.
during my spell in Zambia as national team coach.
Nimeona baadhi ya video sababu nilikuwa namfuatilia Chama wakati nilipokuwa kocha wa Zambia.
So I saw some games, and on the net you could find the tension building up towards the game.
Kwa hiyo niliona baadhi ya michezo na kwenye mitandao unaweza kuona hamasa ilikuwa kubwa kuelekea huo mchezo.
So I know it's big. I think you can compare it with other big derbies, Madrid or Milan.
Kwa hiyo najua ni mchezo mkubwa. Nadhani unaweza kulinganishwa na dabi ya miji mikuu
But maybe here it's an extra dimension because in Africa it lives more than Europe.
ya Milani au Madridi, au labda hapa ina msisimko zaidi kuliko Ulaya.
People are even more fanatic than in Europe.
Watu wana upenzi kindakindaki.
People are more on
Watu wapo kama kwenye upande wa kufa na kupona.
living or die side here.
Kwa hiyo najua ni mchezo mkubwa, una presha kubwa na inabidi kukabiliana nayo.
So I know it's a big, big game, a lot of pressure,
Hii ndiyo michezo inayosababisha ucheze mpira.
and we have to handle it.
Unataka kucheza, kuhusika nao.
These are
Kwa upande mmoja kuna hamasa, lakini kwa upande wa kocha na wachezaji wanafurahia kucheza michezo ya namna hii.
the games where you play football for. These are the games where you like to play, you want to be involved. So on one hand, that's our nervosity.
Siwezi kusema nina hofu, ila unakuwa na unajiuliza, je, itakwenda vizuri au vibaya?
But the people around or the people, it gives you an extra boost,
Labda ndio wasiwasi wenyewe, lakini watu wanaokuzunguka wanakupa msukumo wa ziada. Kwa hiyo huwezi kulazimisha unachotaka kwa kila sekunde.
the people. It's more that you can't control the result and you can't control.
Hii dabi ina umuhimu kuliko michezo midogo.
That's an important one because
Kwa hiyo mtizamo watakaokuwa nao juu yangu kama kocha na thamani nitakayokuwa nayo yatatokana na matokeo ya huo mchezo.
this derby has more weight than a small game. So the perception of me as a coach
Najua ni muhimu na sidhani kama unatakiwa kuupa uzito kuliko unavyotakiwa kuwa, ukapitiliza.
and the value they will give me will depend a lot on the result of that game. I know.
Utajiongezea presha ya ndani zaidi na hivyo sio nzuri kwa utendaji wako.
So it's an important one, but I don't think we or I have to overweight it, because if you're going to overweight it, it will give you the internal extra tension, and that's not good for your functioning.
Inabidi upate uwiano kati ya shinikizo, kazi na maisha ya kawaida. Ukiruhusu shinikizo lizidi sana, unaweza ukajikuta unafanya maamuzi yasiyo sahihi.
You have to find a balance between tension and work and normal life.
Kwa hiyo nifanye kwenye ufahamu wangu, sio kwamba nifanye mchezo wa kawaida, la bali niweze kuchukulia kama mchezo wa kawaida.
If you will overreach it and you will feel it as tension, then you will be stressed and maybe make wrong decisions.
Niweze kuchukulia kama mchezo wa kawaida, sitafanya kitu cha ziada au kitu tofauti.
So I have to make it in my brains, and I don't say a normal game, but I have to work as a normal game.
Nitakuwa wa kawaida mwishowe sana. Sio kwamba nifanye mchezo wa kawaida, bali niweze kuchukulia kama mchezo wa kawaida.
I will not do different, or I will not do extra things for that game. I will act normal.
Sitafanya kitu cha ziada au kitu tofauti kwa ajili ya huu mchezo.
No, because in the end, your image depends on it, yes, but in the end it stays 3 points.
Nitakuwa wa kawaida kawaida. Mwishowe sawa, najua mtazamo wako unategemea na huo mchezo, lakini ni alama tatu.
In the end, why I should change my attitude or why I should change my communication towards that game?
Kwa nini nibadilishe mwenendo au mawasiliano kuelekea huo mchezo? Utendaji wangu wa kazi hautakuwa tofauti na michezo mingine.
It's not different, or my approach will not be different than other games.
Ni shinikizo linalozunguka mchezo huo ndio litakuwa tofauti.
Only the tension around will be bigger.
Hicho ni kitu cha pekee.
That's the only thing. Because when I change my attitude, what will happen?
Sijasema nitakuwa nimetulia, ila sitabadilisha mwenendo wangu, sababu wachezaji wakiniona nina wasiwasi na wao watakuwa na wasiwasi.
If players see me nervous, they will be nervous as well. If they see me too calm, they will be too calm as well.
Wakiniona nimetulia na wao watatulia.
I have to find and show my image on the right way for every game.
Inabidi uonyeshe taswira sahihi kwa kila mchezo. Ndio maana nasema kubadilisha ghafla mwenendo wa taswira yangu kwa ajili ya mchezo mmoja na kupiga kelele haitosaidia kushinda mchezo.
So that's why I say changing suddenly my image and shouting more on them will not help us winning the game.
Muda mwingine kwenye mchezo mkubwa ni vyema kuwapunguzia shinikizo kuliko kuwapa shinikizo zaidi, kwa sababu mara zote shinikizo huja kutoka nje.
Sometimes for a big game, it's better to relieve them from the pressure than give them extra pressure, because the pressure is always already coming from the outside.
Kwa nini tuwashinikize zaidi kutoka ndani?
So why we press them more from the inside?
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Unawajua Simba Queens wewe? Hawa ndio kiboko ya washikilia rekodi na wale wajuzi wa mechi za mdomoni. Vimwana hawa wa Msimbazi wanamaliza mwaka 2019 kwa kuvunja mwiko JKT Queens ya kutofungwa mechi yoyote kwa misimu ya hivi karibuni. Haitoshi, wakashinda ushindi wa kishindo Kariakoo Derby dhidi ya watani wao. Ni nani kama Simba Queens? Karibu uangazie udambwi udambwi wa Simba Queens.
Sana, unafika, unafika, fika mguuni. Ndio. Ah!
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco!
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Mwaka 2019 utasalia kuwa mwaka wa baraka kwa mashabiki na wapenzi wote wa Simba Sports Club. Asante kwa kuichagua Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba, it's to die for.